Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Habari. Waswahili wanasema kipendacho moyo ni sabuni. Something like that. Sijui anamaanisha nini, lakini kama kile ambacho moyo unataka na kikipata basi ni kama moyo unakuwa umeoshwa hivi, inakuwa burudani kabisa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa mimi moyo wangu leo burudani kabisa kwa sababu ambaye yuko kwenye meza yetu hii ya leo kama mvuvi, basi leo nimevua kingfish. Familia nzima inakula na tumekuwa tukimtafuta baharini kwa muda mrefu sana, na leo ametubariki na ujio wake. Karibu kwenye Salama na Samatta. Skipper aka Headmaster.
Who say that?
Me.
Oh, you give me that.
Yes, man.
Okay.
Ma footballers wako superstitious sana.
Yeah. Yes.
Tuseme zamani kama Michael Owen alikuwaga na buti zake hizo, alikuwa anaamini akivaa hizo lazima atie nyavu.
Lazima aweke.
Ehe. Na wewe uko kama hivyo?
Yes.
Kwa kitu gani?
Actually, mimi kawaida yangu hutumia kiatu kipya siku ya mechi. Yaani nikiwa na kiatu kipya naenda kukitumia siku ya mechi, sikifanyii mazoezi, sifanyi chochote. Kikifunga ni kiatu ambacho nitaenda nacho maisha yangu yote mpaka kiharibike, yani kiwe nyanga nyanga. Lakini kisipofunga ni kiatu ambacho kitabaki kipya. Kitabaki.
Ukivai tena.
No, labda mazoezini kwamba nitakitumia kwenye mazoezi, lakini kukiona kwenye mechi
Kabla hatujaanza nyuma, nataka tuende mbele. Na mbele kwenyewe nataka tuende kwenye story ya rais wa zamani wa Tanzania, Mr.
JK.
JK. Wakati uko Mazembe alikuja kukutembelea wewe na Thomas.
Yeah. Thomas, yeah.
Ehe. Ile ilikusaidia vipi kwenye maisha yako,
Kwenye career.
Kwenye career na kujiamini kwako?
Scenario jinsi ilivyokuwa, mzee JK alikujaga Kinshasa. Au kumbuke TP Mazembe ni iko Lubumbashi, Kongo. Mzee JK alikuwa ana vikao Kinshasa ambako ni mji mkuu. Tulikuwa tuna mechi Kinshasa. Kwa hiyo tulisafiri kutoka Lubumbashi kuja Kinshasa kwa ajili ya mechi. Haikuwa imepangwa kwamba tutakutana na mzee JK. Ila mzee JK baada ya kusikia TP Mazembe iko hapa kwa ajili ya mechi, akaamua kuja kambini tulipokuwa tunakaa, kuja kutusalimia. Kitendo cha mzee JK kuamua kuja as a president, kuja kutusalimia na akatupa baadhi ya maneno mawili matatu. Nadhani kuna clip moja ya inatembeaga sana tukiwa na mzee JK. Alitupa maneno mawili matatu ambalo moja lilikuwa tunapenda tuwaone kesho mkiwa Ulaya, kwamba tunapenda kuwaona mnapata mafanikio zaidi, kwa sababu inawezekana katika vichwa vya Watanzania wengi hata changu kwamba TP Mazembe ingeweza kuwa ni mafanikio makubwa kwa mchezaji wa Kitanzania. Lakini kauli ya mzee JK kwamba tunapenda na tunategemea kuwaona mnapata mafanikio zaidi ilikuwa kama ni boost kwangu pamoja na Thomas kwamba oh, kama mzee rais anaweza kusema kwamba anapenda kuona tunapata mafanikio zaidi na anaamini kwamba tunaweza tukapata mafanikio zaidi, then kwa nini tushindwe kupata mafanikio zaidi? Kwa hiyo kwangu ilikuwa kama ni boost kwamba okay, kumbe haya sio mafanikio zaidi, kwa sababu kuna watu wanaona anaweza kupata mafanikio zaidi. So ilikuwa ni boost.
Pale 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 au baada ya kuachana naye?
Baada ya kuachana naye ndo unaenda unafikiria tuliongea nini na mzee, kwa sababu pale unakuwa in shock actually.
Una digest.
Kipindi hicho mzee JK anapofika sehemu yoyote na kupata bahati ya kukutana naye si jambo la kawaida.
True.
Yeah, kwa I was in shock na sikuwa muongeaji sana, lakini baada ya kutoka pale ndo unaenda unakaa unafikiria, okay, tumeongea moja mbili tatu, vina make sense, naweza nikafanya, naweza nikatembea nikaenda zaidi.
Yeah.
Yeah.
Nani huwa anakushauri vitu vyako?
Actually ni mimi mwenyewe. Of course kuna washauri niko nao, watu ambao wananishauri, lakini vitu vingi ambavyo vinatokea au navifanya ni kutoka katika kichwa changu, asilimia 80, let's say I give 20 to other people, lakini 80 inatoka katika kichwa changu.
Yeah. Na kuna majuto yoyote, regrets zote kama binadamu?
Yes, kama binadamu of course zinakuwepo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ni sahihi katika kila kitu. Kwa hiyo inawezekana kuna sometime unakataa ushauri wa mtu, unaenda kufanya kile ambacho kimetoka kichwani kwako, alafu then kitu kinacho happen ni kwamba yule mtu kumbe alikuwa sahihi na kichwa changu kilikuwa wrong. So most sometimes inatokea.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa nataka tuanze kwenye mafanikio, alafu turudi nyuma jinsi ambavyo ulikuzwa au ulijikuza au ulikuwa mwenyewe. Nataka uniambie siku ambayo kama mimi kama JK sasa, sio kama rais, lakini mawazo ya kutaka kuona watu wetu wakiwa wanaenda mbele, wanaenda kucheza Ulaya.
Yeah. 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 Yeah.
Siku ulivyoambiwa kuna timu Ulaya Premier League ziko interested na wewe. And then ikaenda, yani hiyo kawaida pengine kwa mchezaji.
Yes.
Lakini siku kwamba unajua naenda kusign Villa, au sio? Naenda kucheza Premier League. Kama hutojali, naomba unielezee hiyo siku jinsi ilivyokuwa.
Hiyo siku from morning to the deal ya kwenda Villa ili happen saa 6 usiku, lakini vikao vilianza asubuhi. Nakumbuka nimeenda mazoezini, ilikuwa ni normal day kabisa. Nimeenda mazoezini, wakati huo nishawasha sana moto, so nilikuwa natarajia kwamba nitapata ofa, lakini sikuwa najua kama naweza kupata ya Premier League kwa sababu that was a dream na si kitu rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Nimeenda mazoezini asubuhi. Baada ya mazoezi actually tumemaliza kama kwenye mida ya saa 7 mchana. Mimi nikarudi nyumbani saa 8. Nafika nyumbani nimeoga ile sasa nimechill naangalia television. Ananipigia wakala ambaye ninafanya naye kazi, ananiambia niko klabuni. Kutoka kwangu na klabuni ni just 15 minutes. Ananiambia niko klabuni, niko na ofa. Kuniambia ofa gani? Anajaribu kunegotiate na klabu kuhusu wewe. Naweza nikakuhitaji dakika yoyote kuja hapa. Kwa hiyo naomba uwe tayari tayari. So me I was okay. Normally offer inaweza kuchukua siku mbili tatu mpaka ika happen. So nikawa nimechill nyumbani na check TV. Normally baada ya mazoezi nikirudi nyumbani napumzika actually na nap 30 minute, 45 minute. Siku hiyo ilibidi ni snap kwa sababu ya kusubiria wakala anaweza kunipigia at any time kunihitaji nirudi club. Kweli baada ya kama lisaa moja na nusu, jamaa ananipigia simu, ananipa scenario kwamba tunajaribu ku negotiate lakini negotiate zinaonekana ni ngumu. Kwa hiyo tunakuhitaji uje hapa kwa ajili ya kupush. Ikabidi nichukue gari niende mpaka club kujaribu kwenda kupush, kuongea na watu wa club, kwa sababu bahati ambayo napata siku zote ninapoenda kwenye vilabu, mi ni huwa kati ya wale wachezaji ambao wapendwa, naweza kusema wapendwa kutokana na behaviors, kutokana na behaviors ambazo zinakuwaga nazo club.
Star brother. Ah, okay.
Kwa hiyo Genk nilikuwa kati ya wachezaji wapendwa wa club. Nikatoka nikaenda pale kwanza kukutana na wale watu sasa ambao ndo wao wanasimamia makaratasi na kila kitu. Kwa nimefika pale saa 9 kama dakika 45 hivi. Nika chill kwa Sababu huwezi kumuingilia mtu ofisini. But nikakutana na mawakala, tukaanza kuzungumza what's going on and vitu kama hivyo. Ananiambia bwana, hapa imekuja ofa. So jamaa akaniambia imekuja ofa ya Villa. Kidogo nijitupe katika dirisha actually, kwa sababu sikutarajia kwamba nitaambiwa ofa ya Villa. Nilichokuwa nasubiria labda ni ofa kutoka Germany, kutoka Spain, kutoka klabu nyingine yoyote. Lakini sikuwa katika mawazo yangu nafikiria kwamba kutakuwa na ofa ya Premier League, kwa sababu ni kitu ambacho wakati na saini na mawakala nikamwambia mkileta Premier League, yani nyinyi mtakuwa ndo, yani nyinyi the best, sijawahi kukutana na mtu yoyote zaidi ya nyinyi.
Yeah.
So wakati ananiambia na yeye alikuwa ana expect ile reaction, kwa sababu nilikuwa kama cheese, and then nikaanza kutafuta sasa ofisi za mabosi kujaribu kuwashinikiza na kupiga simu zao na vitu kama hivyo. Kwa tulienda kuanzia mida hiyo mpaka saa 6 ya usiku, nasubiria wale jamaa wakubali
Wa Genk.
wa Genk. Yes. Walikuwa nice actually, walikuwa wana reason kwa sababu ni masuala ya offer. Kwenye side yao nadhani offer haikuwa imebamba kama ambavyo walikuwa wanategemea. Kwa hiyo walikuwa wako wana reason ya kuendelea kunegotiate. Ila kwangu ndo ilikuwa joto joto kwa sababu sikuwa najua nini kita happen. Kwa hiyo mpaka saa 6 usiku tumemaliza. Nikaambiwa niende nikakusanye nguo, begi na stuff. Tunaenda Dusseldorf airport kwa ajili ya safari ya kuelekea Birmingham. Kwa nikarudi home which is 15 minutes, nikakusanya begi na vitu ambavyo navihitaji, nikavaa nguo zangu, nikarudi club, nikaacha gari, nikaingia kwenye gari ya wakala, tunaenda Dusseldorf Ujerumani. Ni kama mwendo wa lisali moja au lisali moja na dakika 20 kutoka Genk mpaka Ujerumani, kwa sababu Belgium walikuwa hawana flight ya muda huo ya kwenda Birmingham UK. Tukapata ndege saa nafikiri kwenye saa 8 saa 9 usiku, nikachukua ndege tunaenda Birmingham. Yes.
Maswala ya visa yalikuwa jamaa ulikuwa vizuri.
Masuala ya visa actually nadhani jamaa wakati wanakuja kunegotiate walikuwa wameshajipanga na hilo swala. Na uzuri ni kwamba ukiwa unaenda kujiunga na club actually Uingereza mwenyewe unafahamu jinsi gani wanapenda mpira. Kwa hiyo hakikuwa kitu kigumu sana, kwa sababu baada ya kwenda UK mimi sikukaa, ndani ya siku moja ilibidi nitoke kwenda Paris Ufaransa kwa ajili ya vipimo vya afya pamoja na masuala ya kupata visa sasa ya muda mrefu. Kwa sababu ya Birmingham na Aston Villa, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuingia kwa sababu tayari kwenye news ilishakuwa imeanza kutoka. Yeah.
I think jinsi ambavyo ulikuwa unataka kujirusha dirishani baada ya kuambiwa Villa wanakutaka, nadhani kwa Watanzania wengi walikuwa wanataka yani wa fast forward, unajua sisi lini anacheza, and it was a beautiful thing kukuona unacheza kwa mara ya kwanza. You didn't score, si ndio?
No, no.
Mechi ya pili iliyofuata I think ndio ilikuwa sijui Man City or something like that.
No, mechi ya kwanza ilikuwa ni Carabao Cup semi-final.
Yes.
Tulikuwa tunacheza na Leicester.
Leicester.
Yes, kufunga. Nilifunga kwenye debut ya Premier League ambayo tulikuwa tunacheza na Bournemouth. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Swali sasa personal. Unadhani kwenda Aston Villa is the mistake of your life?
No. No. No.
Okay. Unadhani Aston Villa hawakuona thamani yako?
Kuna vitu vingi vinaingia ndani. Vitu vingi sana vinaingia ndani. Vitu vingi unaweza kublame watu tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku mi bana napendaga kuona kila kitu kinachokuja mbele yako ni kimepangwa. Kwa sababu wakati naingia Villa everything was normal. Na naanza Villa nilianza na mguu wa kulia. Nilikuwa niko vizuri. Nafikiri Ukiondoa Premier League debut niliyofunga, nikaenda kufunga kwenye final ya Carabao Cup na Manchester City. Baada ya hapo Corona ika strike. So hakukuwa na training, hakukuwa na chochote for 3 months kama unakumbuka. Then kwa sababu Villa walikuwa wako katika relegation zone, wakati tunarudi after Corona walikuwa wana system tofauti ya kiuchezaji. Actually waliamini kwamba, hii nasema mimi kwa sababu ya stori za kutoka huku na kule, waliamini wakicheza kwa kudefense wanaweza kubaki kwenye Premier League kuliko wakicheza open, kwa sababu haikuwa timu nzuri. Reality ilikuwa hivyo kwa sababu tulikuwa tuna struggle kupata matokeo. Kwa hiyo mfumo ilibidi ubadilike. Then kwa mshambuliaji inakuwa ni kitu kigumu. Kama ni timu ya kudefense ni nadra kupata magoli. Na hata ukiangalia game nyingi tumedraw au tumeshinda moja au mbili, 2-1 hivyo. Kwa hiyo unaweza kublame vitu vingi, lakini naamini kila ambacho kinatokea kilipangwa, ilipangwa iwe hivyo. Yes.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumziwa kwamba wana heshima sana.
Yeah. Yes.
Heshima ya binafsi na heshima kwa watu wengine.
Yes. Yes.
Lakini heshima ya binafsi ndo ambayo inakufanya uwe hapo ulipo. Nani alikufundisha hii?
Siamini kwamba nilipaswa kufundishwa. Naamini hii ni jinsi nilivyo. Yaani niko hivyo, ni kitu ambacho sijajifunza. Yaani ni kitu ambacho by nature labda nimezaliwa nacho kwa hivyo. Kwa sababu katika umri mdogo ningeweza kuwa chizi. Kwa sababu nimeenda Mazembe nikiwa mdogo, teenage age. Ningeweza kuchanganyikiwa kwa sababu kwa malipo ambayo nilikuwa nayapata TP Mazembe, ningeweza kuvurugikiwa. Kwa asilimia kubwa ya vijana ambao wanawajua wangeweza kuwa na maisha tofauti. Yes.
But yani wewe mwenyewe tu ulijiambia unajua nini? Focus.
Sikujiambia, yani siwezi kufanya kitu cha kipumbavu. Yani automatically siwezi. Yani niko hivyo. Maisha yangu yote yako hivyo. Yani unajua wale watu fulani ambao wako hivi.
Yeah.
Kama ni kulia, yeye ni yuko kulia tu.
Oh, hiyo inakujaje? Na unawezaje kui-maintain? Kwa sababu mitihani mingi she.
Yeah. Nadhani let me say, inawezekana ndo jinsi nilivyozaliwa hivyo, lakini ilifika kipindi sasa ilibidi nianze kuelewa kwamba labda katika umri mdogo nilipopita Simba wapi kwenda Mazembe, labda nilikuwa sijui kwamba kuna baya na zuri au hivi kwamba naweza kumbe na hela nyingi naweza nikafanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Lakini baada ya kuna kipindi fulani sasa nikaanza kujua kwamba okay, kumbe kutokana na hii hela naweza nikafanya 1 2 3, lakini je, nataka kufanya nini? Nakitaka zaidi kati ya career yangu au kupop champagne? Then nimekuja kugundua kwamba mimi napenda career yangu ndo maisha yangu, yani kwamba napenda jinsi ambavyo career yangu inaenda kuliko kupop champagne na kula bata. So I don't need it. Sitaki mimi kufanya matanuzi manini manini. Na mi in reality naonaga haina maana kwa mtu yoyote. Yani haina maana. Kwa sababu tunapiga matanuzi kwa ajili ya ni sababu yake ni nini? Kuonesha mtu mwingine au kuwafurahisha watu wengine, which means sioni. Sitaji kumfurahisha mtu yoyote kwa kufanya matanuzi au kufanya mastarehe. Ni maisha yangu, ni Mungu ndo aliyenichagua mimi nipite katika hiyo path. Kwa hiyo haina sababu. Sioni sababu. Kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wengi ambao wanafanya hivyo vitu, humkuti mtu yuko peke yake. Yaani hawezi kwenda bana, naenda zangu klabu, niko alone.
naenda nikae ninywe nitulie kwa sababu ni starehe yangu. No, lazima atachukua kundi la watu, atakuwa na marafiki wote unawaona watakuwa wana party na wako na washikaji na nini. Mtu anachukua watu 10, 10 na ngapi anaenda nao club. Why? Kwa sababu yuko na watu kwa ajili ya kuwafurahisha au anataka watu wengine waone kitu gani alichokuwa nacho kwamba yeye ni tajiri au whatever. Mimi ni tofauti, mimi sioni sababu ya kumuonesha mtu yoyote kwamba napata hela nyingi au naweza kutanua au naweza kununua champagne 1000 watu wakanywa.
Yeah.
Hakuna reason.
So haupati, haunywi pombe?
No.
Haunywi pombe.
No.
Hupati hata kwenda tuna, kwa sababu mimi na washikaji zangu hawanywi.
Actually swala la kupati Europe, vilabu wachezaji kunakuwa na ile sijui tunahitaji bonding scenario situation au sijui ni nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo nishawahi kwenda kwamba baada ya mechi fulani, labda ilikuwa mechi tough, wachezaji baada ya game tumeshinda, tunakutana wapi?
Okay.
Kwa hiyo bana, na mostly nimefanya nikiwa Belgium na Genk kwamba kuna club special ambao wachezaji wanaenda, wanafahamika kwamba mchezaji huyu ni mchezaji wa Genk, tunakutana pale. Sikuwa naijua before, sikuwahi kwenda club before. Lakini baada ya kufika Genk, baada ya game mbili tatu tu ambazo zilikuwa ni muhimu tunashinda, bana tunakutana club inaitwa Versus. Tunakutana Versus saa ngapi, muda fulani kwa ajili ya kwenda kufurahi as a group, as a players tunakutana pale. So si uwezi kujificha ficha, unakuwa sasa tena it's not a good teammate.
Yeah.
Kwa tunakuwa pale tunakaa, lakini sio kunywa. Mi normally napigaga tu vinywaji vyangu laini hivyo.
Vya sukari sukari.
Vya sukari sukari.
Wazee kuleta nzi nyinyi. Okay.
Yeah.
Nyuma sasa nataka turudi jinsi ambavyo ilianza.
Yeah.
Nafahamu kwamba wazazi wako, utanisahihisha kama nitakuwa siko sawa.
Yes.
Wazazi wako wote walikuwa polisi.
Police, yes.
Okay, marehemu mama yako na baba yako.
Mama. Yeah.
Mama yako alifariki muda, I think
2000.
2000.
Yeah.
Ulikuwa mdogo sana.
Sana.
So, unamkumbukaga saa zingine, una wish kwamba angekuwepo angekuona?
Yes. A lot. A lot. Kitu ambacho nakumbuka, ukiacha vingine ambavyo labda ni vidogo, kitu ambacho nakumbuka the day mama anafariki, nilionana naye. Naenda shule asubuhi, nikapita chumbani kwa mshua kwenda kuomba pound 20 kwa ajili ya kwenda nayo skuli. Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa primary. So nikamkuta bi mkubwa amelala. Yaani amejilaza, sio kwamba amelala usingizi, amejilaza. Mshua alikuwa ameenda kazini. Nikamwambia nimekuja kuchukua hela ya shule, sio? Akaniambia angalia kwenye meza, kwenye ni dressing table. Angalia kwenye dressing table. Lakini kabla hujaondoka kuna mikate ambayo alikuwa ameletewa anywe chai. Chukua mikate ule. So mimi nikachukua mikate, nikachukua na nakumbuka ilikuwa ni hizo ni 30 au 50. No, nafikiri ni 40. Zile 20 20 mbili zile kubwa.
Mbili, yeah.
Nikachukua zile, nikachukua na mkate nikaenda zangu skuli. Narudi kwenye mida ya saa 9 napiga miruzi. Yes, na dance, napiga miruzi, sina habari. Mfanyakazi wetu wa ndani ananiambia kuwa kimya, yani usipige kelele. Naingia sebleni nakuta wazee wazee, majirani na vitu kama hivyo. Sikujua chochote. Mfanyakazi ananiambia haya, badilisha nguo, nenda ukafanye nini? Ukacheze. Kulikuwa kuna kiwanja cha ile viwanja vya mtaani. So ni kaka.
Alikuwa ni dada au kaka?
Nikaenda zangu kucheza. Baada ya inakaribia jioni jioni, sababu sisi tunachezaga tu muda wote. Akaja mtoto mmoja wa Kiswahili anapiga makelele, anamwambia blaza wangu Mohamed, anacheza KMC. Kwa sauti anamwambia mama yenu amefariki. Yes.
Maskini.
Kwa sauti kubwa, yani kwa sauti kabisa, anapiga makelele, mama yenu amefariki, inabidi mrudi wapi? My brother alikuwa kidogo mkubwa mkubwa, akakimbia mbio kurudi home. Mimi nikamfuata nyuma. Sasa mimi si akili haiji kwamba mtu akifariki ni nini. So nilichofanywa mimi nikashikwa, nikawekwa somewhere, nikawa nimekaa nimetulia. But that's all. Kesho yake tukasafirisha, tulikuwa tunasafirisha tunapeleka Iringa. Tukaingia kwenye 110 magari ya zamani yale ya polisi mpaka Iringa.
Maskini.
That's all.
Pole sana wewe.
Yes.
Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah.
Inshallah.
Alikuwa mwanamke wa aina gani kama utakumbuka vizuri? Alikuwa strict anakuchapa au alikuwa anajua kwamba huyu anapenda sana mpira, huyu maybe he will be a star?
Sijawahi kukutana na hicho kitu. Nilikuwa mdogo. Sijawahi kukutana na fimbo yake au sijawahi kukutana na, sina kumbukumbu kwamba alishawahi kunikaripia. Inawezekana wakati niko mdogo kabisa, lakini sina kumbukumbu yoyote ya kutandikwa au kukaripiwa au kuona mama yuko straight now, kuogopa na vitu kama hivyo.
Okay.
And I was the last born, so unajua last born.
Yeah. Yeah, hapa kila saa.
Yeah.
Okay. Kaka zako pia wanacheza mpira?
They used to. Watu walikuwa wanacheza, lakini kutokana na kipindi cha nyuma then inabidi upate ajira. Yes, brother wangu wa kwanza ni mwalimu wa shule za msingi yuko Mbeya. Wa pili alipataga ajira ya jeshi, ni mwanajeshi. Wa tatu alipataga ajira ya polisi, ni polisi. Wa nne alikuwa anacheza akaacha, yupo. Na watano ndo yuko KMC, Mohamed. Na wa sita ndo mimi.
Okay. Mko wanaume watu?
Tuko wanaume watupu. But at last mzee alipata binti ambaye sasa hivi nafikiri ana miaka 14 something there.
Okay.